Kuelekea kwenye mchezo wetu wa kirafiki wa kimataifa kati ya Taifa Stars dhidi ya DR Congo. Kwa upande wetu TFF maandalizi yamekaa vizuri, maandalizi yote yako sawa. Wageni wetu tayari wamekwisha fika kwa maana ya DR Congo ambako wamefikia Tifani. Lakini pia timu yetu ya taifa kwa maana ya Taifa Stars inaendelea na maandalizi yake pia. Na yenyewe kambi iko vizuri kabisa, iko sawa kuelekea kwenye mchezo huo wa hapo kesho. Huu ni mchezo ambao kama tulivyosema ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa ambao una maana kubwa, lakini pia ni mchezo wa kupima kikosi chetu kuelekea kwenye fainali za CHAN ambazo sisi tunakwenda kwa mara ya pili. Kwa hivyo TFF ina sehemu yake ambayo ina play, lakini kamati ya hamasa ina sehemu yake. Tuwaombe pia watazamaji nao wana sehemu yao ya kuhakikisha kwamba haya yote yanatimia. Kwa hivyo tuwakaribishe kesho saa 11 jioni Benjamin Mkapa ili tufanye jambo letu sote kwa pamoja wa Tanzania. Na katika mchezo huo wa hapo kesho utachezeshwa na mwamuzi Ramadhani Kayoko kutokea Dar es Salaam. Atasaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1 Mohamed Mkono kutokea Tanga, lakini mwamuzi msaidizi namba 2 atakuwa ni Mbaraka Haule kutokea Dar es Salaam, na fourth official ni Martin Saanya kutokea pale Morogoro, na kamishna wa mchezo huo ni Khalid Abdallah kutokea pale Tanga. Kwa hivyo utaona pia katika sehemu nyinginezo zote pia kote kuko vizuri. Kwa hivyo
Wote ni FIFA referees na commissioner.
naam, kwa hiyo ni waalike wote, lakini waambie tu kwamba waamuzi hawa ambao tumewataja hawa ni waamuzi ambao wana beji za FIFA. Kama mtakumbuka hivi karibuni tumeweza kutoa waamuzi ambao wamepata beji za FIFA kwa 2021. Kwa hiyo waamuzi wote hawa wana beji za FIFA kuonyesha ni namna gani ambavyo mchezo huu ulivyo mchezo mkubwa. Kwa hivyo Watanzania basi kwa ukubwa wa mchezo huu tujitokeze, kama ambavyo tumesema pia itatumika kumuaga mmoja wa wachezaji wetu Aggrey Morris ambaye ametumikia timu yetu ya taifa kwa moyo wote, na tulipomuita kwenye kikosi kwa maana ya benchi la ufundi, naye pia akawasilisha ombi lake. Kwa hivyo TFF tukaona ni jambo zuri pia kuweza kumuaga kwa heshima yake kupitia kwenye mchezo huo. Kwa hivyo Tanzania basi nasi tujitokeze kusema kwa heri kwa Aggrey Morris, lakini kuipa support pia timu yetu ya taifa hapo kesho na tuweze kuibuka na ushindi.
Kwa upande wangu mimi, kwanza naitwa Agnes Daniel. Kwa upande wangu mimi napenda kuwakaribisha Watanzania wote waweze kuungana nasi kesho kuisapoti timu yetu ya taifa. Kwa sababu kwenye issue ya taifa hakuna timu zetu zingine. Kwenye taifa tunakuwa wamoja, tunakuwa kitu kimoja, tunaisapoti nchi yetu. Kwa hiyo mimi natoa rai kwa Watanzania wenzangu wote kwamba kesho tujitokeze kwa wingi ili tuweze kuisapoti timu yetu kama Watanzania. Asanteni.
Shukrani sana kutusikia kuelekea kwenye mchezo wetu wa hapo kesho wa kirafiki wa kimataifa.
Shukran sana waandishi wenzangu, habari ya saizi jamani? Tuko sawa sawa eh? Kwangu mimi ni heshima kubwa kuzungumza ukiwa pembeni kuna katibu wa shirikisho alafu uko na Haji Manara alafu uko katikati unazungumza. Ni heshima kubwa, lakini inayotupa heshima ni timu ya taifa, kwa sababu linapokuja swala la timu ya taifa sisi wote tunakuwa wamoja, na tumekuwa tukisema hivyo mara kwa mara, lakini lazima turudie na kurudia na kurudia kuhakikisha kwamba tunawapa hamasa vijana wetu ambao wanacheza kwenye timu ya taifa. Kwa nini? Ni kwa sababu wanafanya mambo makubwa wakituwakilisha sisi wengine wote. Timu ya mpira wa miguu bwana, hamwezi kucheza nchi nzima, japo ni kila mmoja ana haki ya kucheza kama ana uwezo huo. Lakini wale ambao wanakuwa kwenye timu wao ndo wanawakilisha nchi yetu. Wakifungwa wao tumefungwa wote, wakishinda wao tumeshinda wote. Kwa hiyo imekuwa ni heshima kubwa kwetu kwa timu yetu kufuzu kwa mara ya pili mara baada ya michuano wakati inaanzishwa hii ya CHAN 2009 kule Ivory Coast, wakati inafanyika tulikwenda kipindi kile tulikuwa na Maximo, wengine mnakumbuka. Lakini hii ni mara ya pili pia tumefanya. Lakini si mara ya pili tu, imekuwa ni katika mwendelezo wa kiwango bora cha timu zetu za taifa, kwamba vijana wetu under 17 wamefanya vizuri, wanakwenda Morocco kwenye michuano ya Afrika.
Vijana wetu wa under 20 wamefanya vizuri, wanakwenda Mauritania. Timu yetu ya wakubwa imetoka Misri kwenye mashindano ya mwisho ya AFCON, tunakwenda tena CHAN. Kwa hiyo kumekuwa ni mwendelezo mzuri. Sasa fadhila pekee ambazo sisi tunaweza tukawalipa hawa wachezaji kwa kazi kubwa wanaoifanya ni kwenda kuwashangilia pale wanapocheza. Kwa kikubwa ni kuomba Watanzania wenzetu tuhakikishe tunafika uwanjani, tuwashangilie kwa nguvu zetu zote. Ikiwezekana kujaa mpaka nje na iwe hivyo. Tujae, wengine tutaangalia hata kule nje. Lakini wakitoka nje wajue kuna wengine pia walikuwa nje wakiwasupport pamoja na kwamba hawajaingia uwanjani. Hilo ndio kubwa. Lakini lingine ni heshima ya kuwapa wachezaji wetu. Ilifanyika miaka ya nyuma sana. Aliagwa mzee wetu Mohamed Chuma. Kwa wale ambao kidogo mnasoma soma historia ya soka letu mtakuwa mnakumbuka kwa kusoma, siwezi kusema mmemuona. Aliagwa na yeye alicheza timu ya taifa kwa zaidi ya miaka 10. Akaagwa, alikuwa mchezaji mahiri. Siku moja nilikuwa naongea na mzee Kibadeni akasema yeye wakati bado hajaanza kucheza alikuwa anapanda minazi kwenda kumchungulia huyo Mohamed Chuma ni nani, kwa sababu timu yake ile ya kule Mtwara ilikuwa iko kwenye ligi ya taifa, kwa hiyo wanamsikia tu redioni kwenye michuano ya taifa. Kwa hiyo alikuwa anapanda mnazi. Sasa fikiria mzee Kibadeni anapanda mnazi kumchungulia huyo Chuma. Unaweza kujua alikuwa mchezaji wa namna gani, alikuwa beki wa kushoto. Aliagwa yeye mapema zaidi na wengine wakafuata. Tunajua aliagwa Mecky Maxime, Nsajigwa, Salum Swedi Kusi, na sasa ni wakati wa ndugu yetu Aggrey Morris. Kwa namna ambavyo jasho lake limetoka kupambania nchi yake, itakuwa ni heshima kama Watanzania wote kwa pamoja tutakwenda kumuaga na kumtakia kila laheri kwenye maisha mengine ya soka na baada ya soka kwa muda ambao ameitumikia nchi yetu. Unapokuwa kwenye timu ya taifa ni sawasawa na mwanajeshi. Kwa hiyo unapokuwa unapambana, unapambana kwa niaba ya nchi yako. Kwa hiyo mwanajeshi anaporudi vitani ni vizuri kumpongeza kwa kuitetea nchi. Sasa kwa sababu pia ndugu yetu Aggrey Morris anastaafu, ni vyema Watanzania tukajitokeza kwa wingi kwenda kumshangilia, lakini pia kumuaga na kumtakia kila laheri kwenye maisha mengine, lakini tukisema asante kwake kwa kuvuja jasho lake kuitetea nchi yake kwa muda wote ambao tumekuwa nayo, na bila shaka utakuwa ni utamaduni endelevu kwa wachezaji wengine pia. Kwangu mimi ni hayo ambao nimeona niwaombe, tuwe pamoja kwenda kuwashangilia vijana kwamba wajue wanapoenda Kameruni kuna kundi la watu iko nyuma yao, lakini pia kumwaga mwenzetu Aggrey Morris.
Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Za saizi jamani, mimi ni matumaini yangu wote ambao tuko hapa ni Watanzania na tunapenda kuona timu yetu ya taifa ikifanya vizuri. Kwa hiyo na naamini kwamba tuko na mabalozi wazuri sana katika kuitangaza timu yetu ya taifa, sababu tunapozungumzia dunia sasa hivi waandishi wa habari ndio watu ambao wanasambaza habari kirahisi sana, sababu platform imekuwa kubwa, kuna mitandao ya kijamii tofauti na zamani ilikuwa tunasikiliza tu kwenye redio, lakini inakuwa imekwisha. Kwa hiyo naamini kwa platform ambayo nyinyi mnazo, maana yake tunaweza kufanya vizuri zaidi na kuhamasisha zaidi Watanzania kuja kwa ajili ya kuishangilia timu yetu ya taifa. Lakini pia tumezoea kuona wachezaji wetu wakiona jinsi gani uwanja umejaa na wao zile nguvu zinaongezeka. Kwa hiyo nadhani kwa Watanzania, labda niwaombe Watanzania wenzangu kwa pamoja, kesho ni siku ya mapumziko, kwa hiyo tungejitahidi kila mtu afike uwanjani kuweza kuisupport timu yetu, pamoja na kwamba tunaenda kumwaga beki kisiki Aggrey Morris, lakini pia ni siku ya kuiaga timu yetu ya taifa ambayo inaelekea kwenye mashindano ya CHAN. Kwa hiyo ni nafasi nzuri na nadhani kitu ambacho kitawapa moyo sana wachezaji wetu watakapoona watakuwa na mzigo mkubwa kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri kutokana na support ambayo watakuwa wameipata. Kwa hiyo naamini kwamba ujumbe huu utawafikia Watanzania wengi na wale ambao watakuwa na nafasi watakuja uwanjani, lakini pia wale ambao hawatapata nafasi ya kuja uwanjani pia tunaomba dua zao kwa ajili ya timu yetu ya taifa, ili mchezo huu wa mwisho wa kirafiki ambao tunacheza timu iweze kupata matokeo mazuri ambayo yatakuwa ni moja ya hamasa ya timu yetu kwenda kushindana katika mashindano ya CHAN na kufanya vizuri. Kwa kifupi pia labda mimi niishie hapo na niwaachie wenzangu waendelee. Asanteni.